Wakati wa kuijenga historia tuliwaita kona zote na mkaitika. Zikapigwa daris, chenga, kanzu na kila kitu, na mbwembwe za uwanjani zilitamba kila kona.
Siwezi nikasema mengi, mimi jioni ufike. Alafu ukiondoka mimi nakutafuta, bwana unasemaje?
Tukalitembeza soka na kujenga ushikaji wa kudumu. Shangwe zilipigwa dabo dabo, washindi wakaokota mkwanja wazi wazi. Taarifa ni kwamba Masoko Cup 2024 imetua tena town.
Kwanza tuna fedha. Fedha ndio kila kitu.
Wanazi wataonyeshana ubabe, si mchezo. Kupata raha kamili na kushiriki ni kwa shilingi 200,000 pekee. Fomu za kushiriki Masoko Cup 2024 zinapatikana ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699068626. Tumeliita jiji na wameitika tena. Masoko Cup 2024.
Nne. Tumekuja Mabibo. Jamaa wananiambia wanataka kubeba, lakini mshindi wa pili milioni 7, sasa hivi 400,000. Si ndio? 200,000 mbili zile za mwaka jana tumeachana nazo. Niko na mwenyekiti wa soko lakini pia memba wote wa Mabibo Market 2024. Kuna masoko 24 ya jiji la Dar es Salaam yanashiriki Masoko Cup mwaka huu 2024. Tambo zimekuwa nyingi sana. Washikaji wangu wa Stereo, washikaji wangu wa Mbagala wote wanaitaka Mabibo. Yaani Mabibo mmewekwa katikati. Kila mtu anawataka nyinyi. Na hawataki mrudie kabisa kuchukua milioni 5 wala hela yoyote ile. Mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Bana, unautaka huu milioni 10 ama tuachane naye?
Hilo jambo liko wazi kwa sababu sisi kama mnavyofahamu mwaka jana ndo mabingwa watetezi na tumejipanga kulitetea kwa sababu tuna uzoefu na hii michuano. Ni muda mrefu, si timu yetu ina muda kidogo, pana muda kama miaka 10 tunashiriki michuano mbalimbali. Kwa hiyo sisi kuhusiana na swala mpira kwetu ni jambo la kawaida tu, si kuuza biashara, mambo yote sisi tunayafanya. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na masoko mengine wanatutambua sisi kama Mabibo Market, shughuli yetu ikoje.
Bana, mimi na masoko manne. Tupige story hapa na masoko manne. Kuna soko jipya la Stereo limeingia. Alimtaki mtu mwingine yote, lamtaka Mabibo. Kuna soko moja laitwa Kauzu, wanaitwa Kauzu Waasi. Wale jamaa wameingia, wanatoka Tandika, wanakutaka wewe Mabibo. Hujapindua Ungindoni, wamesema wana samaki anaitwa Bunju. Wanataka kuchezeshea kitu cha kimazingira kidogo, ukifika pale mtee mtee.
Hayo sisi hatuna wasiwasi kwa sababu kwenye mambo ya mpira sisi ni wazoefu. Kwa tunajua kila kitu, iwe mambo ya fit. Kwa hiyo sisi hatumuogopi mtu yoyote. Ambao mnaongoza masuala ya mpira, haitakuwa hofu ya mpira, na ili ufahamike lazima wafunge watu. Hao nani Temeke, Ungindoni, Meshe, Kilango, Midizi, Dar es Salaam nzima na si Tanzania hadi Afrika Mashariki. Soko kubwa kuliko masoko yote ni Mabibo. Kwa hiyo sisi Mabibo tuko vizuri, tuko tayari, wajipange tu. Kwa sababu ili upate jina lazima ukutane Mabibo Market. Mabibo Market hii shughuli kwetu ni jambo jepesi sana. Kwa hiyo sisi tuna uhakika 100%. Ili kombe sisi labda nyinyi Channel 10 mtuambie tuache kushiriki. Vinginevyo hiki kikombe sisi tutakibeba mpaka mje tukabidhi jumla bwana nyinyi.
Tunawapa vikombe vya miaka 5 mbele.
Sajili watu ambao unajua kabisa watakufanya ufike fainali na ukibebe kikombe. Hiki kikombe sisi tunakitaka kwa sababu sisi ni watetezi. Tunakuja kukibeba tena, na hiyo wanajua kabisa ukikutana na Mabibo Market hao maneno wanaongea mdomoni, ila mioni mwao wanajua tukipangiwa na Mabibo Market shughuli pevu.
Mwaka jana nani alikupa changamoto na ukamchapa?
Mwaka jana aliyotupa changamoto alikuwa ni Karume nafikiri.
Karume.
Na nikamchapa.
Sasa Karume ndo kawa wa kwanza kuchukua fomu.
Hiyo sasa lazima awe wa kwanza kuchukua fomu kwa sababu anatambua na aliona utamu wa michuano, ndio maana amechukua fomu na anaamini kama mwaka anaweza akapambana akafika akachukua ile kombe. Lakini sisi tumejipanga zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana sisi tuliingia kwa wasiwasi. Nafikiri hata ushiriki wetu ile kwenye hatua makundi kidogo tulisuasua, ila baada ya hapo moto wake waliuona.
Mzee wangu mambo vipi?
Mambo safi.
Uko salama?
Heri kabisa.
Naona afya imetaradadi kabisa. Wewe wa sokoni wewe.
Wake wawili hao.
Mzee. Una wake wawili?
Ukiwa mke mmoja unakonda.
Ukiwa wake wawili?
Yaani unakuwa na nuru, unanenepa.
Mulike afya mzee. Unaonaje afya mzee? Tuko sawa.
Niko vizuri.
Shati limekaa mahali yake. Uko sawa?
Niko sawa.
Matunda mengi sana.
Sana sana sana.
Hivyo kwa nini vijana waoe wake wawili?
Oga.
Uoga.
Kwa sababu ili uwe wake wawili, kwanza ufundishwe maana. Ukiwa na siasa za haraka huwezi kuona wake wawili.
Kwa mzee una hasira kabisa.
Sina.
Bana, tupige story ya soka kidogo. Bana, vijana mwaka jana walikimbiza sana wakachukua milioni 5, wakachukua milioni 7. Leo tumeweka milioni 10. Mwaka jana ulishuhudia mbingili zote nini, ndo basi tena na nini, na wimbo umetrend sana, ndo basi tena. Mwaka huu vipi?
Labda nikwambie kwamba kwanza mimi niwashukuru Channel 10 kwa kupenda kwenu michezo. Lakini Wazaramo wanamsemo kwamba chereko chereko na mwenye mwana. Mimi kama msemaji wa timu kwamba timu haina mashaka chini yake yeye. Na mimi niseme kwamba kupitia msemaji wangu mimi, furaha hii ya soko letu na ya Ubungo yetu itaendelea kung'ara, na pia sidhani kama kuna timu ambayo itaipa pressure Mabibo. Kwa sababu sidhani, kwa sababu mashindano haya kama Mabibo isingeingia timu nyingi kidogo zingepooza, kwa sababu timu kama Gongo la Mboto, Keko kuja kuiona Mabibo.
Uzani kama haijulikani. Kuja kuiona Mabibo.
Mabibo. Kwa hiyo kama isingeingia Mabibo kidogo kuna pressure.
Hebu mtu kidogo, ngoja kwanza. Timu zinatoka huko kuja kuiona Mabibo.
Kuiona Mabibo kwa umaarufu wake na kwa uwezo wake wa mpira.
Bwana mzee umetisha.
Mpira biriani huko Mabibo. Biriani, sio biriani iko huko Mabibo. Kwa hiyo mimi kama msemaji nitahamasisha ndani na nje. Ndani na nje timu ifanye vizuri ili Mabibo ipendwe zaidi, ili Ubungo wetu upendwe zaidi.
Na nje.
Bila mashaka yoyote. Kwa hiyo mimi niwapongezeni kwa kuja hapa. So makamu ndio bosi huyu ameshamaliza.
Sasa okay.
Fanya vizuri.
Bana, Mbagala rangi tatu wana Kigoma na wana bajeti. Wameniambia wana kama milioni 20 kuhakikisha uchukui milioni 10. Wao walichokisema hawataki sijui kushinda pesa, wanataka heshima.
Unajua unaweza ukawa na Kigoma, lakini unaweza ukawa una Kigoma ukashinda vizuri tu ukapata mashabiki uwanjani. Mpira biriani, hata kama timu ikiwa na Kigoma, kama mpira wako sio mzuri, mashabiki wanahama, wanahamia upande wa pili kwenye mpira biriani. Kwa hiyo swala la Kigoma, ndugu mwandishi, hilo isikupe pressure. Kikubwa ile mpira biriani, wachezaji wanataka magoli. Mashabiki wanataka nini? Magoli. Hata kama ukimuita Pele, kama magoli hakuna wanakuzomea. Ila magoli kama kiwepo, mashabiki wanahama tu, watakuhama hao. Ile wala haina shida. Mpira biriani ndio kitu cha msingi.
Au sio?
Wapi Mabibo?
Ngoja tuongee na kijana mwingine tena mzee. Mambo vipi?
Poa, inakuja sana.
Baba, mwaka jana ilikuwa noma. Kama nakukumbuka hivi.
Ya, ndo kazi yangu hiyo.
Sasa leo umepigwa mikwara kila soko, unajua masoko yote makubwa Dar es Salaam wanashiriki eh? Masoko Cup. Kila soko limekutia mkwara.
Kuongea ni kawaida na kumtia mkwala siku zote. Mtu aliyekuwa star, aliyekuwa juu, lazima hao wadogo dogo wanataka kupanda nao, lazima wamzungumzie yule aliyokuwepo juu ili wapatie kiki nayo ya kujulikana. Kwa hiyo kila mmoja lazima azungumze kumzungumzia market kwa sababu anajua uwezo wake na ukubwa wake pia. Sisi ndio tunaongoza kuwa na mashabiki wengi Dar es Salaam nzima, masoko yote Mabibo Market ndio tunaongoza kuwa na mashabiki wengi. Sawa? Sisi ndio tunaongoza kuwa na burudani uwanjani, ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kwa hiyo ina maana kila timu inatuhitaji sisi kwa sababu tuna burudani nyingi tunazozileta uwanjani.
Ilala amekwambia ukiwa na matikiti, ndizi nini bila kuvaa, wewe sio mtoto wa mjini.
Ni sahihi, lakini bila kula huwezi kuwa mtoto wa mjini.
Rudia.
Yaani bila kula, yaani huwezi kuwa binadamu tena.
Wewe jamaa wavae mitumba nini lakini bila kula noma.
Atavaa mitumba bila kula atakufa. Lakini mimi siwezi mimi naweza nikala alafu nisivae na nikaishi.
Hesabu kali hiyo.
Yaani vibaya. Na tena kawaambie, yaani huyo mtu yani nawaambia huyo mtu mnayemzungumzia market kama Mabibo Market, kama wanatafutia kiki kupitia Mabibo wataumia. Wakae wajipange. Kwa sababu sisi ndio bingwa mtetezi na kombe letu hili hapa tunalo hili hapa.
Naliona bana, naliona.
Wameliona hili hapa. Na tunalichukua kwa mara nyingine. Kama tulichukua milioni 7, sasa tutataka tuchukue milioni 10. Au wanaosema sijui wakapewe hela wakafanywe nini, sisi tukutane pale Bandari au Kines. Ndio mpira unakozungumzika.
Unawafahamu Mbweni?
Na vizuri.
Wale Mbweni bana walituma salamu kidogo. Mbweni bana wametuma salamu kwako tena.
Wanasemaje?
Viungo vya mboga unavyo wewe, wao wana samaki.
Tabu, mimi nina viungo vya mboga na nina matunda na nina ndizi, chakula vile vile. Viungo sasa, viungo nitaenda kuchukua kwao ili nije niunge haya. Naenda kuchukua mboga kwao sasa, samaki naenda kuwachukua kwao nije niungie msosi wangu, kwa sababu mimi vitu vyote ninavyo. Kwa hiyo waambie wajiandae waniletee samaki wangu.
Kuna timu ambayo unaihofu kabisa kabisa.
Sina. Hakuna timu yoyote ninayofikiria, ila wao ndio wananifikiria mimi, na ndio maana kila unapokwenda wanamzungumzia market. Yeah.
Bana, mimi niambie chap chap hapa wakati tunaendelea kusikilizia nini na nini. Una masoko yako ya jirani. Midizini walishiriki.
Ndio.
Walikupeleka peleka, mnafikiri mlifika finali.
Ndio wamechukua nafasi ya pili wale.
Unawaambiaje Midizini hawa hapa?
Midizini sasa na
Sababu wao walichosema Midizini, na kuna soko moja lilisema kama hamna hela ya kuchukua fomu watatoa.
Waambie hivi, bwana, fomu ziko wapi bwana? Lete fomu. Na tumeshaingia rasmi, fomu hii hapa. Tumeshachukua na tumeingia rasmi. Sasa wakae tayari waliokuwa na shida na Mabibo Market, waambie wajiandae.
Onyeshe fomu. Onyeshe.
Market wameshaingia. Midizini mimi jirani yangu anisumbui, sipandi daladala, sichukui pikipiki wala gari. Napita shortcut tu hapo. Sawa.
Washike, mzee washike bana.
Midizini kama Shekilango tu.
Ishike.
Midizini kama Shekilango, kile ni kisoko kidogo dogo dogo kama genge, kwa sababu hata vitu vao wanavyoviuza pale wanakuja kuchukua hapa market.
Wewe Midizini genge.
Midizini genge. Kwa hiyo waambie kama wanataka tuwaongeze mtaji, waje market tuwaongeze mtaji na wao.
Njoo bana, wewe bana njoo bana. Mambo vipi?
Poa namna gani?
Umesema Midizini?
Kama genge na ni genge Midizini, yani Midizini kama Shekilango, Mabibo ndio soko na Temeke. Lakini Temeke yenyewe wanatuhofu sisi Mabibo kwa sababu kazi yetu wanaijua.
Muziki mwingine.
Mimi naitwa Maribigi, yani napenda sana mpira kuliko kula chakula.
Chelsea.
Yani mimi ndondo kama hivi hapa so, Masoko Cup imeanza, utaniona kiwanjani siku zote na muda wote. Sio mpaka icheze Mabibo. Kwa hiyo wote wanaoongelea Mabibo wanaijua kazi yao, na hii sisi huwa tushajitangaza sana. Tushajitangaza na tuna mashabiki wengi sana.
Mtakiki.
Yaani tukiangalia si Ubungo yote hii ambao mashabiki wa kwetu, kwa sababu tumepata vipi mashabiki kutokana na mpira wetu tunaocheza na tunatumia hela. Kwa hiyo huwa sisi wote anaokuja tunampokea kama alivyokuja. Huwa ndo kaida yetu. Tukutane uwanjani, wataona mziki wetu basi. Si hatuongeagi mdomoni, tunafanya vitendo uwanjani.
Wale jamaa Ungindoni wanatoka Kigamboni wamesema wakivuka yale maji wanatupa ndimu kule utoboi.
Lakini huwa uchai hauvukagi maji siku zote. Yani huwa uchai ukivuka tu ushaharibu uchai wako.
Wewe Boshen.
Huwa hatutumii uchai, sisi tunacheza mpira uwanjani. Mjomba, uchawi ula unaga kitu. Sawa, ushamwonaga Simba alishai kuchinja makuku, kawasha moto kule Sauzi, mwisho wake karudi. Kwa hiyo huwa uchawi mjomba umati.
Simba alirudi.
Kwa unajua uchawi, Nigeria inasifika sana kwa uchawi. Mbona hawajawahi kuchukua kombe miaka hii? Si imekufa? Uchawi wanao. Hawana kitu kwa sababu hawana wachezaji, yani timu hawana.
Mimi nikumbuka Shekilango waling'ata kuku wakaoga katikati ya uwanja.
Kama uliona afu matokeo yako ikaje? Afu akawa naimba tunaitaka Mabibo wao Shekilango. Si tukaambia wadogo zetu semeni tuwafundishe mpira. Wenyewe si waliona mwisho wa siku ilikuwa noma na wameondoka.
Ilikuwa noma hiyo.
Sisi tumecheza fainali na ndugu zetu ambao mdogo wetu Midizini tumechukua kombe.
Cheza finali
Alafu wajipange, wasiongee mdomoni, tukutane uwanjani.
mkacheza finali na genge.
Wajipange. Kwa hiyo wale waambie hivi. Yaani kile ukienda waambie Mabibo anasema mjipange, yani tucheze mpira.
Na sasa hivi mnataka finali muingia na genge ama soko?
Yaani sisi genge hatutaki, sisi tunataka soko kwa sababu tukiingia na genge kama vile na sisi genge, sisi tunataka soko. Yaani sisi kiwango chetu ingekuwa Kariakoo iko hai, tucheze na Kariakoo market. Sio Mbagala, sio nani, si nani, Ingekuwa yani nani?
Kariakoo.
Kariakoo ipo mpaka leo. Si uwezo wetu wa mpira na kujitoa kwenye mpira ilikuwa tucheze na Kariakoo.
Niletee meneja soko.
Wengine wanaongea ongea wote watu.
Meneja njoo, njoo tuongee. Au sio? Mwenyekiti wa timu. Bana, mwenyekiti wa timu bana, mzee. Salama.
Sasa mambo vipi?
Aisee, bana vijana wamenitisha bana, mwenyekiti wa soko au sio? Sasa hebu tuambie kitu kimoja. Wewe ndio meneja wa timu. Influencer mwenyewe.
Nashukuru. Naitwa Geoffrey. Yes, manager wa soko. Kwanza nipongeze Channel 10 kwa sababu umeleta ubunifu mkubwa sana kwenye masoko. Unajua unapokuja na sera ya Masoko Cup ni kuwahamasisha wafanyabiashara kuwa na umoja, lakini pia afya. Michezo ni burudani, lakini pia inachagiza wafanyabiashara kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo kimsingi serikali inatoa. Kwa hiyo nipongeze hili zoezi ni zuri, na sisi safari hii tutajipanga vizuri zaidi ili tuhakikishe kwamba kikombe hiki kinarudi na hika kitarudi.
Milioni 10 inakuja hapa tena.
Itakuja. Itakuja vijana
Mbona confidence sana? Nini unatumia?
wako vizuri au itakuja. Sina wasiwasi.
Una shida?
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Unapambana na masoko mengine makubwa 24.
Hivi ukizungumzia masoko makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Mabibo the first one. Mabibo ndio namba moja kwa kila kitu.
Lakini mwaka jana genge liliwatingisha mpaka finali.
Kombe si hili hapa. Kombe silipo hili hapa. Sasa mbona liko kwetu?
Mlitoa kwa wana genge.
Hao hao.
Kwa hapa sisi hatuangalii nini, lakini kubwa ni kwamba lazima tujipange tulirudishe hili. Kwa hiyo Mabibo itakwenda kufanya vizuri.
Kwa kifupi hili liendelee kubaki tu kabati.
Hii naliweka pale. Liko hapo juu hapo, linasubiri lingine lije.
Bana, sisi tukushukuru sana. Unawaambiaje watu wote wa sokoni kama wanakusikiliza na kukutazama sasa hivi?
Labda niseme kwamba washiriki kwenye michezo kwa sababu michezo ni burudani, lakini pia michezo inajenga umoja. Na hivyo tuwe kitu kimoja kama soko la Mabibo kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza sera ya serikali. Asante.
Bana, Masoko Cup 2024 leo ilikuwa kwa bingwa kabisa Mabibo. 2023 walichukua milioni 7. Mwaka huu amesema anachukua milioni 10. Mwenyekiti wa soko amekamata kabisa mtambo, anasema bana, huu unabaki hapa. Leo tumepokelewa hapa na Maalim mwenyewe, wanawake wawili. Mpelekee kamera Maalim. Maalim bana, mimi nimefurahi sana. Hii sera yako kuwa na bibi mbili nimekubali.
Yaani hakuna mashaka yoyote. Na wewe nakwambia dua Mwenyezi Mungu akijalia salama ujaribu.
Sema siku 7 unagaaje hizi siku?
Sasa huwezi kukumwaga mchele uko wengi. Sisi watu wa zamani tunajua.
Maalim unajua Bana, mimi nikushukuru sana Maalim.
Mimi pia niwashukuru, na kama walivyosema wenzangu hawa, ubingwa kombe hili kama unaliona tena hapa. Tufanya kila njia kupitia usemaji wangu, kila njia kupitia usemaji wangu, kombe hili litarudi.
Tutafanya
Na mpira burudani, biriani uko pale pale.
Huyu jamaa ni Musepe wa Mabibo. Amesema anafanya kila kitu, liwe goli lisio goli, lakini lazima ubingwa uje.
Mradi goli hilo. Mradi goli hilo. Leo akasema goli. Wewe kwa sababu goli wewe tunalia na wewe. Bila goli goli.
Goli goli. Bana, mimi ni Evans ya 2, Instagram ya 211. Bye bye. Wakati wa kuijenga historia tuliwaita kona zote na mkaitika. Zikapigwa daris, chenga, kanzu na kila kitu. Na mbwembwe za uwanjani zilitamba kila kona.
Siwezi nikasema mengi, mimi jioni ufike. Alafu ukiondoka mimi nakutafuta, bwana unasemaje?
Tukalitembeza soka na kujenga ushikaji wa kudumu. Shangwe zilipigwa double double, washindi wakaokota mkwanja wazi wazi. Taarifa ni kwamba Masoko Cup 2024 imetua tena town.
Kwanza tuna fedha. Fedha ndio kila kitu.
Wanazi wataonyeshana ubabe, si mchezo. Kupata raha kamili na kushiriki ni kwa shilingi 200,000 pekee. Fomu za kushiriki Masoko Cup 2024 zinapatikana ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699068626. Tumeliita jiji na umeitika tena. Masoko Cup 2024.